Stori kubwa hapa SNS Jumapili hii, na ni story ambayo ina trend huko nchini Nigeria, na ni mauaji ya kinyama ya mwanamke wa nchini Nigeria ambaye jina lake ni Umkulsum Sani Buhari, anajulikana kwa jina la Ummita. Huyu msichana ambaye alikuwa na umri wa miaka 23 ameuawa kwa kuchinjwa na kuchoma visu na aliyekuwa boyfriend wake ambaye ni Mchina, jina lake anaitwa Gang. So hii hapa ni story ambayo kama hujaifuatilia nimekuwekea link katika description ya video hii. So huyu Ummita vile vile story yake huku Tanzania imeonekana kuwa relevant ama imewagusa watu wengi sana kwa sababu alikuwa shabiki wa Jay Melody. Na video ambayo imesambaa sana ya kuonesha kwamba ndo huyu ni ile ambayo inamuonesha akiwa anasikiliza wimbo wa Jay Melody Nakupenda, na alikuwa anasikiliza na Mchina huyu huyu ambaye ndiye ambaye amemuua. Sasa nimezungumza na Jay Melody na kiukweli hiki ni kifo ambacho kimemsikitisha sana, na alikuwa na haya ya kusema.
Mimi pia nimepata taarifa hizi na kiukweli nimejisikia vibaya kwa sababu mtu aliyeuawa ni mtu ambaye ni shabiki yangu, alikuwa anapenda muziki wangu hususan wimbo Nakupenda. So imenigusa, lakini pia niwape pole watu wote ambao msiba huu umewagusa. Lakini pia tupendane, binadamu tunakuwa tunapoteza upendo na ndio maana tunafanya na vitu vya ajabu. Matukio kama haya yanatokea mengi kwa sababu hatupendani. Unaweza ukakosewa kosa moja ukasahau mema yote. Sometimes hata kama unakosewa, kumbuka yale mema machache ambayo mtu amekufanyia. So tupendane binadamu, lakini pia niwape pole watu wote ambao msiba umewagusa. Yeah, lakini pia mimi umenigusa kwa sababu mtu aliondoka ni shabiki yangu.
Wewe umemsikia Jay Melody ambaye ndo hivyo Ummita alikuwa shabiki yake. Ule wimbo katika hiyo video anaonekana akiuimba na akiwa anayafuatiliza maneno yanayoimbwa, japokuwa yeye ni Mnigeria. Sasa kuna mapya ambayo nimeyabaini kuhusiana na kifo chake. Kwanza ni kwamba tayari amezikwa, mazishi yake yamefanyika jana Jumamosi na yamefanyika kwa taratibu zote zinazotakiwa za dini ya Kiislamu. Blog ya Daily Post ya Nigeria imeandika kuwa alizikwa majira ya saa 5 asubuhi, ambapo ndugu, jamaa, marafiki na waombolezaji wengine walihudhuria. Tukio lake, by the way, aliuawa usiku katika mji unaoitwa Kuntau katika eneo linaloitwa Janbulo huko Dorayi. Hii wanayoita ni Kumbotso Local Government. Inadaiwa kwamba huyu Mchina alifanikiwa kuruka fensi nyumbani kwa kina Ummita, na baada ya kuruka fensi hilo akalazimisha kuingia katika chumba cha Ummita baada ya mama yake Ummita kufungua mlango, na kulikuwa kuna purukushani pale. Marehemu sasa alikuwa mhitimu wa shahada ya sayansi ya kilimo ambayo ameipata katika chuo kikuu cha Kampala nchini Uganda. Kwa hiyo amesomea Uganda, na vile vile alikuwa ni memba wa National Youth Service Corps NYSC ya huko Sokoto. Ni programu ya kijeshi ambayo inahusisha wahitimu huko nchini Nigeria kama JKT fulani. Gang alikuwa na uhusiano na Ummita kwa karibu miaka miwili kabla ya mrembo huyo kuolewa na mtu mwingine katika mji wa Sokoto. Lakini akarudi nyumbani kwao baada ya ndoa kuvunjika. Gang ambaye bado alikuwa akimpenda alimfuatilia hadi anapoishi na kumuua siku ya Ijumaa kwa kumchoma visu na kumchinja. Polisi wa Kano wamesema ripoti ya uchunguzi wa mauaji hayo itatolewa hivi karibuni, kwa sababu kiukweli pamoja na kwamba nimekueleza hivi bado maswali ni mengi sana. Kama baada ya Ummita kuachana na huyu mumewe akarejea nyumbani, ile video ambayo tumeiona ambayo ni ya ndani ya miezi miwili tangu wimbo wa Nakupenda Jay Melody utoke, inadhihirisha kwamba walikuwa wana ukaribu kwa kiasi fulani, au sio? Kwa sababu hata ile video inaonyesha ni mapenzi yametawala pale. Na hili tukio sasa limetokea, hizi hasira alizipata wapi? Inaonekana labda baada ya ndoa hiyo kuvunjika walirudiana na Gang wakapatana. Sasa labda kuna la kutokea likatokea, au wakaachana tena, au kuna kitu kilitokea, ndio maana Gang akapata hasira na kufanya maamuzi hayo. Ni wivu wa kimapenzi. Tusubiri tuone kama kutakuwa kuna taarifa zingine pale ambapo polisi wa huko Kano watakapokuja na taarifa ya ziada kuhusiana na hili. Lakini kuhusiana na Gang ni kwamba anashikiliwa na kitengo cha polisi cha upelelezi wa jinai CID baada ya maofisa kumuokoa toka kwenye mikono ya wananchi wenye hasira kali, kwa sababu Otherwise wangeweza kumfanyia kitu kibaya zaidi, kwa sababu alikutwa pale, zile picha umeziona katika chumba kile mauaji yalipofanyika, alikuwepo pale amevaa t-shirt yake Just Do It, kama vile kapigwa na bumbuazi. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.